Ni tovuti gani ambayo unatakiwa uitumie kwenda kufanya application? Ukienda kwenye Google search ukaandika Green Card Lottery, zitatokea search results maelfu na maelfu yatatokea pale. Nyingi ni za kitapeli zile website. Ukienda kufanya application, kwanza hata sasa hivi ukienda muda sio muda wa kuomba, watakwambia wenyewe wanapokea application. Ukienda mle ndani watakwambia ulipie, ambapo kiuhalisia hutaki kulipia, utatapeliwa. Website yoyote ile pale, lakini kama ni ya serikali ya Marekani, domain ile mwishoni kwenye ile suffix yake mwisho ya ile domain, kama vile inabidi ishie dot ile mwishoni ni .gov au .gov, yani ile kwa ni kifupi cha neno government. Kwa website yote ile pale kama haina neno .gov mwishoni, ile website sio ya serikali ya Marekani. Ukisikia website imesha .com, .net, .org, mnataka .org, lakini .org, si dot whatever, anything else isipokuwa .gov au .gov, ile sio website sahihi ya serikali ya Marekani. Umeenda chaka. Sasa website sahihi ni ipi? Ni www.dvprogram.state.gov. DV program ni neno moja, .state.gov. DV manake ni nini? Ni Diversity Visa Program. Ndio ile DV ni kifupi cha neno Diversity Visa. Kwa hiyo ukisikia tu tunasema Diversity Visa Lottery au DV, DV ni Diversity Visa Program. Wakisema dot ile state, state maana yake ni Department of State, Wizara ya Mambo ya Nje, ambayo ndio wizara inayoshughulikia mchakato mzima wa kutangaza, mchakato mzima wa kuselect, mchakato mzima wa kukupa visa uweze kuingia Marekani. Alafu ile mwisho .gov au .gov maana yake ni Government of the United States of America. Ukienda kwenye website yoyote ile pale ukafanya application, umetapeliwa. Kwa hiyo hakikisha unakwenda kwenye website au tovuti sahihi ya kufanya application ambayo nimeitaja ni www.dvprogram.state.gov. Any other website unatapeliwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi cha kuweza kuzingatia utakapokuwa tayari, muda ukifika wa kwenda kufanya application, tumia tovuti sahihi. Kama unataka kutumia gharama, ni gharama za nje ya application yenyewe. Kuiweka ile application kwenye mtandao hakuna gharama yote ile pale, na application ile inafanyika online tu, hakuna kufanya kwa paper application. Wakati imeanza hii program ulikuwa unafanya paper application, lakini siku hizi hakuna paper application, ni online mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo sio katapeliwa, sio nipe hapa nifanye madude gani, website ni hiyo na ni online application pekee.